Ambazo wengine wameweka, lakini hasa wewe ndio ulifail, wewe ndio haukuchukua nini majukumu yako. Sawa sawa. Sababu tuna hii kama kuamini, tumeitiwa tu kupumzika. Mimi niko na kiongozi wa intercessory afanye watu waniombee, wananiombee na mimi. Mimi niko na pastor wa kwaya afanye mambo yote ya worship. Mimi niko na kiongozi wa ushers. Kwa hivyo unakaa tu strategic, unaangaliliwa kazi, unaangaliliwa nini kazi. Mwambie mwenzako chunga sana, chunga sana. Biblia inasema when men slept, watu walipolala, adui alikuja akapanda mbegu mbaya, akapanda magugu. Aligojea kabisa, akaona wale waliofaa kuwa waangalizi wamelala, akaingia. Huduma ikienda vibaya, sio kwa sababu Mungu ameachilia, sababu haachilii, ni sababu kuna mtu alilala katika kazi yake. Somebody slept on his job, na itakuwa ni wewe na mimi, the leaders. Sawa sawa. Kwa mfano, let me put it this way. Katika kanisa yetu, we are not many. Niko naangalia, niko in charge ya kitu inaitwa discipleship ama Christian education na mambo kama intercessory, uombezi wa kanisa uko hapo. Na uombezi wa kanisa unajua ni kitu very sensitive. Intercessory in church is very, very, very sensitive. Sasa kile nilifanya kama kiongozi, na nashukuru Mungu kwa hiyo hekima, intercessory peke yake tuko watu 48, 48 people, ndio kikundi ya uombezi. 48 in Kinyamulenge machumi ne 48. Haya, so we are 48 in that department. Kile nilifanya, niligawa groups. Group moja watu 8, watu 8, watu 8, watu 8. Nikawaambia wewe ndio kiongozi wa hawa wanane, wewe ndio kiongozi wa hawa wanane, wewe ndio kiongozi wa hawa wanane. Lakini ni nani amepewa hiyo jukumu? Ni mimi. Sawa sawa. Kwa hivyo ninamwambia wewe tengeneza WhatsApp group ya watu wanane na uweke jina yangu hapo chini. Kwa hivyo niko kwenye hiyo group. Sawa sawa. Wewe weka hawa wanane, jina yangu hapo. Wewe hivyo. Group zote niko pale. Sawa sawa. Kwa hivyo hii group ikiposti hivi ninaona. Kama juzi kuna mmoja ameweka vitu ile unaona ile wanasambaza kwenye magroups ya WhatsApp, unasambaziwa tu vitu ambazo huelewi. Nikaona hiyo, nikapigia kiongozi hapo hapo. Nilimpigia hapo hapo. Nikamwambia excuse me, ni nini hiyo nimeona imepostiwa kwa hiyo group? Inatoka wapi? Nikamwambia hiyo sio ya kanisa hii. That's a strange thing. Na kama kiongozi nataka huyo mwenye amefanya hivyo anione haraka sana na utoe hiyo kitu haraka saa hii. Sawa sawa. Kwa sababu nimepewa uongozi katika hiyo department, lazima nikae niko macho. Lazima niwe ninawaelekeza kila dakika. Tukiomba, kuna wale wanaomba Jumatatu masaa 24. Wao wanane wamegawa masaa. Wewe unachukua masaa mawili kuanzia saa 1 mpaka saa 3. Saa 3 ukienda unahakikisha umeongelesha mtu achukue saa 3 mpaka saa 5. Sawa sawa. So it's inaitwa strategic prophetic prayers. Hao watu wote tukikutana Jumapili, lazima tukutane Jumapili saa 2:30, lazima wawe kanisani. 1 hour kabla service ianze. Nataka wote wote waombe. Lakini kila siku kama leo sasa ndio kukuche. Jana usiku saa 6. Sababu wale wanachukua usiku na kama leo walianza saa 6 usiku. Ninawatumia maandiko. Ninawaambia kesho tunaombea taifa la Kenya. Tunaombea rais, tunaombea serikali. Hakuna, sitaki mtu aombee kanisa kesho. Watu wa kuombea kanisa wako. Sababu kama kiongozi lazima upeane direction. Sawa sawa. Na nikawaambia haya ndio maandiko ambayo tutakuwa tunaomba nayo. Sio kuomba tu ndee. Sawa sawa. Na nikawa nimewaelezea how to break ama jinsi Ya kuelekeza haya maandiko kwenye hayo mambo mawili. Sawa sawa, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao. Kwa hivyo I am also responsible for the outcome. Sawa sawa. Ukikuta kuna wengine wameanza kupatia wengine maunabii ingine ya shetani, I'm still responsible. Tumeelewa hiyo? Kwa hivyo ukikuta kanisa yako kuna watu wameingia, huyu anapea wengine maunabii na wewe ndio kiongozi pastor, kuna shida hapo, iko shida kubwa. Ukisikia washirika wako kuna mmoja ameanza kutabiria wengine huko, kwani kazi yako kama kiongozi ni nini? Sawa sawa, watu wa Mungu. So everything rises and falls at leadership. Pale uongozini ndio mambo yote inasimama ama inaanguka. Hiyo tumeshika kabisa. Kwa hivyo the first step in leadership, first step in leadership kwako wewe kama kiongozi ni kitu inaitwa personal development. Wewe mwenyewe kufanya jinsi yoyote kujijenga. Develop yourself before you can develop others. Hiyo ni kanuni ya uongozi. You cannot develop anybody kama hujajidevelop. Hauwezi kukuza wengine kama wewe hujajikuza.
Of course.
Kuna kanuni inaitwa kwa Kiingereza inaitwa the law of the lid. Inaitwa the law of the lid. Ninafanya introduction. The law of kanuni ya kifuniko. Nani hapa na chupa hapa? Ah, good. Ah, leta hiyo. Inaitwa the law of kanuni ya nini? Ya kifuniko. Kanuni ya kifuniko. Hii ndio kifuniko. Kanuni ya kifuniko ni kumaanisha kama hii chupa ingekuwa na, hebu nipe hiyo iko na juice. Nipatie iko na afya. Funga kabisa. Kanuni ya kifuniko. Kifuniko lid. The law of the lid. Nimeongelea kuhusu nini? Kiongozi lazima ajikuze. Develop yourself as a leader. Wacha kukaa tu ati mimi nilisoma niko na degree, ni graduate 15 years ago. Kanuni ya kifuniko ina maana mahali hii kifuniko imewekwa, kile kiko ndani hakiwezi kikapita hapo. Nothing here can go higher than the lid. Kifuniko ikiwa hapa, wale wote ama kile chochote kiko chini ya hiyo kifuniko, hapa ndio the highest they can go. Sawa sawa? Eh? Those who are under that lid, na ujue wewe ndio lid. Sema mimi ndio lid. Mimi ndio kifuniko. Na unajua kuna kanuni zingine Mungu hawezi ruka kama hiyo. Ameshakupatia hiyo uongozi. Hawezi kuja hapa akasema sasa mchungaji, nimekuangalia nimeona unalala sana, nimekuja mimi niongoze hii congregation. Alishakupatia kifuniko mahali ulifunikia, kama ulifunika 2010, hapo hapo ndio watu wako watafika. Wale wote unaongoza, utakuta kitabia hawapiti hapo, kimasomo hawapiti hapo. Unakuta hata wale Mungu anatajirisha kwa mali wanaenda wanarudi chini kwa sababu wamefunikiwa hapo. Kifuniko imekataza wapite hapo, sababu wewe ndio covering, wewe ndio kifuniko. They cannot go higher than that. Hata wakijump sana, si unaona hii inarusha juu sana, haipiti. Hata kakijaribu kuamuka kama wale wanaokimbia Kenya, amke tu ainuke na nguvu zake zote, ataenda. Amezuiliwa na kifuniko. Inaitwa the law of the lid, kanuni ya kifuniko. Na hiyo ina maana mchungaji kiongozi lazima ajiendeleze, lazima ajikuze. Kama unataka, kama kuna shida fulani unaona in your church, kama kuna development, Unaona mahali fulani watu wangu hawakui. Hata vijana wangu wanaenda wanasoma, wanafika form 4, form 3 wanaacha. Na ni werevu, wako na akili mzuri, lakini nafika mahali rudi kwako. Si nilisema tunarudi kwenu? Sisi alida assembly, sisi ni mkutano wa viongozi. Kwa hivyo hatuongelelei wao, tunajiongelea sisi. Si ndio? Ni kwa nini mambo fulani katika my ministry hakuna development, hakuna kukua? Ni sababu wewe hujakuwa. Simple. Hiyo ndio answer. Wewe haujakuwa. Wewe hujafanya nini? Mimi nilikuwa niko kamsichana kamesoma sana hapa Kenya na nikaenda mpaka Ulaya nikasoma. Na ninakumbuka nilikuwa nimeitwa huduma nikiwa mtoto mdogo sana, manabii anasema mimi mwenyewe ninaota, naambia mamangu vile ninaota. Mtashtuka mshangae kujua nilijua nitakuwa ninafundisha viongozi katika taifa hili na mataifa mengine nikiwa na miaka 16. Nikiwa miaka 16 ndio nilipewa hiyo unabii. Sawa sawa? Lakini sikuwa naelewa hizo vitu ni vitu gani. But listen, nikasoma kawaida kama mtoto wa mtu mwingine yote. Nikafuzu hapa Kenyatta University. Nikaenda Ulaya, England, nimekaa huko miaka 8. Nikasoma na shahada yangu. Naendelea bado kufundisha na kuwa church na kuongoza kanisa huko Ulaya. Lakini ninaona si yuko effective. Naona iko vitu ambayo ninaenda na hubiri na hubiri. Nitawaambia tu sababu nyinyi viongozi. Kama ni watu wa kanisa singewaambia hivi. Nakumbuka Sunday moja nimehubiri sana na kumeokoka Ulaya. Watu wameokoka watu 6. Huu ni muujiza. Ulaya watu waokokaji. Nikalia, nikalia, nikalia. Nikiwaombea hiyo siku jioni, na nilikuwa naambia Mungu aje. Mungu, ninaomba wale wote uliokoa leo. Ninakuomba sana Mungu uwashikilie, uwapatie nguvu, uwapatie uweza wa kusimama. Halafu ninamalizia maombi namna hii. Lakini ninakuomba wasiwahi kuwa kama mimi. Sababu mimi ninahubiri tu ili nihubiri. Hata siamini kile ninahubiri. Sababu sioni ukifanya yale mambo nimekuomba unifanyie. Kwa hivyo mimi ninaomba tu wewe wabariki, lakini wasiwahi fika mahali nimefika. Nasema hivyo sababu mimi viongozi naongelesha hapa. Kwa sababu ndani yangu nilikuwa na ile kutotosheka. Kuna kitu nilikuwa nasikia haiko. Na kila siku ninashindwa Mungu ni nini? Mwenyewe naona watu nimeombea, nimehubiria, wanafurahia. Mimi sina furaha ya salvation. Kama kiongozi uliwahi kufika hapo? Uliwahi kufika hapo? Unasikia una raha ya salvation?
Kabisa.
Na I would cry to God sababu sitaki kurudi chini. Lakini si ati ni jambo moja tu lilikuwa linafanya nisirudi kwa dunia. Wale watu niliombea wakaokoka watasemaje? Hiyo tu peke yake. Sio kitu kingine. I was ready to go back to the world. Nilikuwa nimejitayarisha kurudi chini, yani kwenye dunia, sababu sioni mahali ninaenda na Mungu. Nilikuwa naona kama ni mzunguko tu. Naona mpaka ni kama tunadanganya watu. Sikuwa naona Mungu. But I was very young. Nilikuwa kijana very young. But nilipoendelea kuomba, because Mungu ni wa huruma nyingi, alituma watu viongozi kama nyinyi. Nakumbuka kuna baba mmoja mzungu, mzee alikuwa kama miaka 70, na kijana wake tulikuwa rika moja, mzaliwa wa Nabaine. Akanipenda tu, akaanza kunialika kwake. Kwa hivyo huyo mzee nikaweza kufungua moyo wangu kwake. Saa ingine mkiona vijana wanafanya vituko zingine, kamekosa kabisa mahali ya kumwaga moyo wake, sababu akikuja kwako akwambie utaenda kutangaza kanisani. Na unajua vijana wana hawapendi kitu kimoja, kujulikana. Atakagi.
Wanapenda privacy, wanapenda hiyo maisha ya siri. Kwa hivyo anaogopa, nikienda kwa mchungaji wangu Jean pale, ataenda kupatia hiyo testimony wife yake, na wife atasema na wamama wengine. Kwa hivyo sisemi. Kwa hivyo unakuta vijana wanapitia changamoto nyingi sana za kutoweza kutrust ama kuamini watu. Kwa hivyo nikajimwaga kwa huyu mzee, akaja akanilea, na akili yangu iliporudi timamu, nikaanza kufikiria na kuona Mungu kwa njia nyingine. Ndio nikasikia Mungu akiniambia, go to Bible school, rudi katika chuo cha Biblia, ndio nikutumie. Katika ndani yangu miaka hiyo yote nilijua hivi, mimi nimesoma, mimi ni msichana mwerefu, mimi ni mtu nimelelewa kwenye nyumba ya Mungu. Nilikuwa nashindwa ni nini sijui ya Mungu. Mimi nimelelewa kuanzia miaka midogo sana. Mimi nilikuwa 3 years, 4 years, nilikuwa nasimama mbele ya kanisa mzima kama hivi, nasema mambo na recite verses. Sasa nilikuwa nashindwa chuo cha Biblia ama kusoma mambo ya Biblia inanisaidia na nini? Nimesoma, mimi ni graduate, nimefanya mambo ya Mungu, hata hapa niko Ulaya bado niko kiongozi katika kanisa, nilikuwa naongoza vijana. So ninahitaji kweli kwenda chuo cha Biblia, lakini Mungu akaniongelesha mwenyewe, go back to Bible school ili niweze kukutumia jinsi ninavyotaka. Na niwaambie kitu kimoja, from that day nilipoingia katika chuo cha Biblia, nikaanza kuona mahali ambapo mizizi yangu ilikuwa tu hapa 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 chini, hapa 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 tu, ilikuwa tu hapa juu juu. Nikaanza kujiona. Unajua, msaada wa kiongozi unakuja anapojikubali. Unapofanya nini? Unajikubali, unasema na ni kweli mimi sijaingia undani kama vile ninavyotakikana, deep as I am supposed to. Na jinsi Mungu aliendelea kunifunulia vile mizizi yangu iko tu kidogo chini, nikabadilisha maombi yangu. Sikutaka tena ati niende nikafundisha vijana, nikataka sana Mungu anifundishe, ndio siku ile atanituma nje nikuwe mtu ambaye ako deep rooted kwa ile kitu Mungu anataka nifanye. Kwa hivyo hiyo ikakuwa ni mwanzo mwingine. Nimehudumu miaka mingi kama kijana, saa hii niko postgraduate, I already had my masters at the age of 25. Sasa niko mkubwa at 28 and I'm asking God, unaweza Mungu kuniingisha ndani ili niweze hata kufundisha wale wa miaka 16. Saa hii hata sina tamani tena kufundisha wale wakubwa, sababu nimeanza kujiona upungufu wangu. Na kadri na vile nilienda kujiona mimi nimepungukiwa, ndiposa Mungu akanijazilia na akanipeleka, akanifundisha kupitia watu, kupitia vyuo. Nikajikuta tena nimerudi ground one. Shida moja inakuwa ya viongozi. Ukiambia kiongozi arudi ground one, anaonaga hapana, hata wewe hujui kile unafanya.
Yes, teacher.
Si ndio? Hakuna viongozi wanapenda kurudi ground one. Ati niende pale nikaanze tena.
Na wanafanya
Okay, tukue na kaburi ya dakika 5. Nimeongelea kanuni fulani fulani hapa, nani anaweza kunikumbusha tumeongea nini kwa hiyo masaa imepita. Jambo moja tumeongelea au yes. Aha, juu ya mizizi. Haya, aha. Asante sana. Mwingine? Yes.
Tuliongelea kuhusu uongozi na wale ambao wanaongozwa.
Tumeongelea kanuni ya kiongozi na wafuasi.
Yeah.
Asante sana, yes.
Kujikuza mbele ya kukuza wengine.
Kujikuza, personal development.
Yeah.
Ni aje tunaweza kusaidia watu ili kuwakuza, na kusudi tuwakuze ni lazima sisi wenyewe kwanza tujioje, tuone tumekuwa, alafu hiyo mbegu tunaiweka.
Aha. Aha, kanuni ya kukua, the principle of growth ni ujikuze kwanza kabla hujakuza mwingine. Yes. Nani alikuwa ametoka mkono? Yes.
Good foundation.
Foundation. Good foundation. Thank you very much. Na ni kanuni gani tumeongelea kama law?
The law of the heat.
The law of the lid. Na nikatumia kachupa. Umepeleka?
Kanuni ya
Nikapeleka nikaelezea na haka kachupa.
Ya kwamba hawa watu tunaoongoza hawawezi pita wapi? Hawawezi pita wapi? Na wanajua wamefunikiwa hapa sana, wanafanya kazi gani? Na hawapiti. Wanakuwa beggars. Wanatuondokea na mtu anaenda njia zake. Kwa hivyo hata siku ile utakuta watu wameanza kutoroka kwa kanisa, usiwalaumu. Nimesema usifanye nini? Angalia your personal development, your personal growth. Umejikuza mpaka wapi? Kiwango mtu mwenye anakufuata kila Jumapili angetaka kusikia ukiongea tena. Sawa sawa? Kiwango angetaka kufuata tena. Biblia inasema Yesu akiwa 12 years, miaka 12, akiwa pale hekaluni aliongea mpaka wale walikuwa wanamsikiliza wote, na wengi walikuwa marabai, wakashangaa. Sawa sawa. Unakuta watu wamesoma sana, watu wamesoma sana kama Nicodemus. Nicodemus alikuwa mtu msomi sana, ndiposa alikuwa anaitwa mkuu wa Wafarisayo.
Mwalimu.
Wafarisayo walikuwa ni watu wamesoma sana. Sasa yeye alikuwa ni kiongozi wao, hivyo alikuwa amesoma zaidi ya wao, lakini alimpata Yesu kwa usiku na akamwambia aje, yale mambo unayeongea, kwani si tunasoma Biblia?
Yes.
Yes.
Yeah.
Yale mambo ambayo ndio imenileta hapa, ndio imenifanya nijifiche usiku nije nikutafute.
Yes.
Yule mtu ambaye anauelewa wa ndani sana, kuna jinsi anavuta watu sana kwake. Sawa sawa, regardless, yani haijalishi ni watu wa viwango vipi. Wanaweza kuwa matajiri, wanaweza kuwa viongozi wa kisiasa, wanaweza kuwa watu wa aina zote, mradi wewe umejikuza. The first principle of growth is that you grow deeper, you grow upwards. Sawa sawa.
Nisome
Unakuwa chini, yani unaingia, mizizi yako inaingia chini, na jinsi inavyoingia chini ndivyo unavyokuwa huku juu. Na huku juu ndio tumesema ndio tunapata nini? Mazao, matunda. Lazima nitumie hii mic.
Hapana.
Tukiendelea kuangalia katika the law of the leaf, the law of the leaf. Tukiongelea the law of the leaf, tulikuwa tunaongelea kuhusu wewe kujikuza, vile ambavyo utaweka effort ama jitihada kujikuza, hivyo ndivyo watu wako watakuwa. Na nikasema pale mwanzo tukianza kusoma leo ya kwamba people don't become what we tell them, people become who we are. Watu hawavutiwi sana na vile vitu tunasema, wanavutiwa sana na sisi jinsi tulivyo. Kwa hivyo kukua kwako kunajizalisha, kuna reflect, kunaonekana. Hata hujasema chochote kunaonekana, sababu kuna ile kitu tunaita virtue inatoka tu hata kabla hujasema chochote. That virtue ina attract watu. So as we continue, tunapoendelea kuangalia the law of the leaf, nataka niongelee kitu kidogo sana, sababu niliongea sana kuhusu kurudi kwenye mizizi, na nikasema hili ni mojawapo ya mambo magumu sana kwa kiongozi. Ukimwambia rudi kwa mizizi, kwa foundation, anakuhesabia ni miaka ngapi amefanya kazi. Wewe umenikuta hapa na kanisa ya watu 200, 500, na unakuja kuniambia nirudi kwa mizizi. Unaweza kuwa hata na kanisa la watu 3,000. Uliza Wakenya watakwambia. Makanisa yale ilikuwa na watu 8,000, saa hii iko na watu 1,000. Sababu corona ilikuja ikafanya waonekane kama jinsi walivyo kwa uhalisia. Sababu wale wafuasi wote hawakuwa wamewekwa kwa misingi, walifuata dini na wanadamu. They followed man and the denomination. Lakini katika nyakati Ambazo tuko ndani yake. Nyinyi kama viongozi, kuna kitu nataka tuelewe vizuri zaidi ya vitu zingine. Tuko katika nyakati lazima kukubali mabadiliko. Sawa sawa. Kuna kitu nataka niwafundishe kwa theology, tunasema kitu inaitwa doctrine. Doctrine hizi ni itikadi and the form. Doctrine and forms. Doctrine ni kama vile jinsi neno la Mungu lilivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. The doctrine is the unchanging truth of the written word of God. Ukweli ambao hubadiliki in time, in space, kuhusu neno la Mungu. The truth, ukweli ambao hubadilishwi na hali. Sawa? Ukweli wa neno la Mungu is unchangeable. So doctrine haibadiliki. Doctrine ya neno la Mungu hapa Kenya, America, Canada, Europe, it doesn't change. Doctrine ya neno la Mungu ni kwamba moja, Jesus is the Son of God. That's a doctrine. Venye iko Kenya ndio iko Europe, ndio iko Australia, ndio iko America. Hiyo haibadiliki. Doctrines ni nyingi. Kuna doctrine ya Mungu, kuna doctrine ya mwanadamu, kuna doctrine ya shetani. Shetani habadiliki. Ukienda America, shetani ni yule yule. Hata akivaa suti nyeusi ni yule yule, majina yake ni shetani, devil, Lucifer. Haibadiliki. The same doctrine haibadiliki. Lakini kuna kitu kinaitwa form in theology au in leadership. Lazima uelewe katika mabadiliko ya mida, in the changing of mida, mida ni seasons, nyakati. Katika mabadiliko ya nyakati, form zinabadilika. Sawa? So theology is in those two levels, the doctrine and the form. Doctrine ni ile ukweli ambao ubadilike. Form ni jinsi ambavyo tunapeleka hii doctrine ama jinsi tunavyopeleka ukweli wa Mungu. Na nikiongelea kuhusu form, kama kiongozi lazima uelewe saa hii tuko katika season gani, tuko katika mida ipi. Sawa sawa? Kwa sababu usipokubali mabadiliko, if you don't embrace change, the dynamics of change, usipokubali mabadiliko ya nyakati, utabaki as a frustrated leader. Utabaki kiongozi ambaye hana raha na watu watakutoroka. Na hii ni shida kubwa sana kwenye kanisa la Mungu, sababu tunataka mambo yaendelee leo vile ilikuwa miaka 10 iliyopita. Tunataka tuendelee kudili na watu wa Mungu kama jinsi tulikuwa tunadili na wao miaka 10, 15 iliyopita. Mwambie jirani yako, nyakati zimebadilika. Sema kama unamaanisha. Unajua kawaida mimi kwetu nyumbani walikuwa wanakuja wakitaka, tuko wasichana watano kwetu kwa familia. Wasichana ngapi? Wa baba mmoja na mama mmoja. Walikuwa ndio waweze kunielezea kama ni mtu amekuja akitaka kusema ni yule msichana wenu anafanana hivi. Walikuwa wanasema nilikuwa nimetuma kale kasichana karefu kenye hakavai sweta. That is the way they used to describe me at home. Walikuwa wanasema hivyo. Yule msichana mrefu ambaye havai sweta, huyo ndiye nilipatia. Huyo ndiye nilituma. Huyo alikuwa ni mimi. Mimi ndio mrefu kwetu. Na ni kweli. Mimi nilikuwa mpaka mama yangu ananipiga nikiwa msichana mkubwa miaka 16, sababu sikupenda kabisa kuvaa sweta ama koti. Mimi nilikuwa natoka nje kunanyesha, nimevaa ka t-shirt hivi, sababu nilikuwa na mwili isikii baridi hata kidogo. Sawa sawa, tumeelewa. Lakini bila mama yangu kukua pale, Sikuhitaji mtu aniambie vipindi vimebadilika, vaa koti, hata sio sweta.
Vaa sweta.
Vaa nini?
Koti.
Niliangalia nikajua nisipovaa koti, nisipovaa sweta ninajiumiza na maisha yangu ninaweza kuiondoa hapa duniani kabla wakati. Sawa sawa. Kwa hiyo nikachange kitu inaitwa form, vile ile njia nimezoea, ile njia ninayojua, nimefahamiana. Si kuna zile njia tumefahamiana sana kanisani, tunakuja ibada, wimbo wa kwanza maombi, wimbo wa pili kwaya. Si kuna zile njia, si tuko nazo? Sasa katika nyakati tuko saa hii, kama kiongozi unafaa uelewe hatuko mahali tulikuwa miaka 5 iliyopita. Mambo yamebadilika. Na ndiposa unakuta watu wengi sasa siku hizi hawaendi kanisani, wanaangalia mitandao. Wako kanisani kwenye mitandao. Nataka uangalie vizuri. Mchungaji yuko kanisani na watu wake. Lakini kuna watu wengine wa mchungaji John Paul walisema hawaendi kanisani kwao, wako kwa mtandao na mchungaji wa kanisa ingine. Si ndio iko? Si iko kwa hivyo? Haya. Na nikisema unafaa ujue kwa nini wachungaji wao, washirika wangu leo waliamua na Jumapili iliyopita hawakuji kanisani, lakini wako kwa TV wakimwangalia Pastor John Paul kwa ile message alihubiri saa mbili ingine. Kwa nini wanachagua hiyo na wasikuje kanisani? Unajua hatupendangi kujiuliza maswali kama hiyo. Ni kwa sababu mambo yamebadilika, na kukibadilika duniani lazima wewe kama kiongozi ujiulize, ninafaa kuelekeza kanisa namna gani? Kwa sababu usipokuwa na uelewa na hekima ya kuelekeza kanisa in that time of change, usipokuwa na ile hekima, dunia na wachungaji wengine wataelekeza washirika wako, na utakuja kujua kama ni too late. Unajua mimi nimekuwa mwalimu wa vijana wengi. Unajua vijana wengi wengi sana wamepitia kwenye mikono yangu. For the last 9 years nimefundisha wavulana na wasichana wa Kongo zaidi ya 100. Na ninaweza nikakwambia kwa ukweli, kama tu vile ilivyo hapa Kenya, kuna kutotosheleka kwingi sana kwenye vijana wengi. And that is how you lose a generation. That is how you lose a generation. Kizazi kinapoteaga hivyo kwa sababu wale walikuwa mbele hawakuweza kuelewa times and seasons. Wale walikuwa mbele hawakuweza kufafanua, kupambanua nyakati.
Nyakati na majira.
Where are we today? Je, ninaweza kudili na hawa vijana vile mimi mchungaji wangu alidili na mimi, ama ninafaa niangalie tuko wapi? So a leader kama wewe lazima aweze kutofautisha hizi two dynamics. Every leader in a church lazima uweze kutofautisha, ujue siwezi nikabadilisha ukweli wa neno la Mungu, lakini jinsi ambayo ninapeleka neno la Mungu inabadilika baada ya muda. Mtu mmoja alisema hivi katika uongozi, shida ile kubwa tulio nayo katika kanisa ni kwamba tuna ile hali ya kuingia katika season. We are very good in entering a season. Tuna ile hali ya kufurahia tumeingia katika season, lakini ile kuweza kuelewa hiyo season imeisha inakuwaga shida sana. Kuelewa hii ile season nilikuwa nifanye hivi na hivi na hivi na hivi, imeshapita, sasa nitoke. Ni vyema kama kiongozi wa kanisa ujiulize, jamani, ninafaa kuwa katika hii season ama hii season imeshapita, niingie katika season ambayo Mungu ameingisha watu wake. Mhubiri anasema katika maisha there is a season for every activity and a time for everything. Kila kitu kina wakati wake. Unaweza fanya kitu fulani kwa nyakati zote, Kwa hivyo unapoteza mielekeo ya Mungu na unapoteza vizazi. Kile kitu kama kiongozi unafaa kujua ni ya kwamba wakati ule Mungu amekupatia uongozi katika nyakati fulani, ni kwa sababu kuna kizazi fulani anataka umuinulie. So the minute unafail kujua mandate yangu ama jukumu langu kama kiongozi ni kumuinulia Mungu wengine kama mimi. Unapofail kuelewa hiyo, unapotezea kizazi muda. You waste a whole season for a generation. Na hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusu dynamics of change, elewa hizi vitu mbili ni tofauti sana. Inakuwa shida kwa kanisa. Sisi tunafanya hivi, tunakaa hivi, Mungu alinionyesha hivi. My friend, Mungu alionyesha Musa njia ya Red Sea, bahari ya Shamu. Lakini mapito ya bahari ya Shamu haikuwa ndio destiny, haikuwa ndio hatima. Usichanganye njia na hatima. Don't confuse the way and the destiny. Bahari ya Shamu ilikuwa ni mapito. Kama Mungu alikwambia pitia hii, wacha kuishi kuhubiria watu, mimi Mungu aliniambia nipitie hapa. Ulikuwa unaenda wapi ukipitia hapo? Wewe were you going? Ulikuwa unaenda wapi? Kwa sio ndio ya maana. Sawa sawa. Sababu viongozi wengi wa kanisa hapo ndio tulikwamia. Mungu aliniambia ni. Kwa hivyo unaenda ukipita baada ya Shamu, unaenda pale ng'ambo ile, una camp, unaweka, unajenga hapo. Na ilikuwa ni mapito. Na unaishi kuambia watu mimi Mungu aliniambia ni nimjengee kanisa Githurai. After kujenga nini? Nini haja ya kujenga ilikuwa nini? Sawa sawa. Lazima ujue kuna mapito, kuna ile sio kujenga tu tabernacle. Alimwambia Musa jenga ile tabernacle na akampatia mpaka maagizo jinsi atakavyojenga. Lakini haja yake kubwa haikuwa hiyo tabernacle. Alikuwa anataka kufundisha wana wa Israeli jinsi ya ibada. Na alipowafundisha jinsi ya ibada, akawa anawawekea picha ya ile ibada ambayo ni ya milele na milele ambayo iko ndani ya Kristo. Kwa hivyo hatima ni nini? Hicho Mungu aliniambia inuka unifanyie. Hatima ilikuwa nini? Sawa sawa. Hatima ya wana Israeli ilikuwa kama waingie katika mapumziko. Kwa hivyo Musa angekaa tu aseme si tuko na wingu la nini? La moto. Na tuko safe. Si Farao amekufa. Si tumevuka bahari. Basi si tumefika. Kwani ni nini kingine tunataka? Tunakula chakula ya basi. Tuko na wingu hapa. Mbingu yote inashughulikia hapa. Na adui amekufa. Si tumefika? Lakini hiyo ilikuwa ni mapito. So lazima tujue, na ndiposa nataka kuongelea kitu saa hii ndio tuanze. Kitu kinaitwa biblical leadership. Kiongozi wa kibibilia. Biblical leadership. Na nataka niongelee sehemu tatu za biblical leadership. Sehemu ya kwanza ikiwa nitatafsiri kwa Kiingereza, na kabla nitafsiri nitasoma Biblia. Haya, la kwanza nataka niongelelee sehemu tatu ambazo Biblia imeguzia kwa wazi kuhusu uongozi ama kiongozi wa kibibilia. Kiongozi wa kibibilia Ana kitu kinaitwa visionary leadership, ama anadhihirisha kwa wazi visionary leadership, na anadhihirisha kwa wazi servant leadership, na anadhihirisha kwa wazi transformational leadership. Nitaelezea kwa Kiswahili. Na kabla nielezee, naomba tufungue katika Nehemiah chapter 1. Nehemiah, kitabu cha Nehemia, si ni Nehemia tu kwa lugha.
Yes.
Ni mstari wa 3 unasema haya, wacha nisome tu kuanzia mstari wa kwanza, sababu haya maneno nitakuwa na yanukuu na nataka tuiangalie kwa undani. Nehemia sura ya kwanza. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. The words of Nehemiah the son of Hachaliah, and it came to pass in the month of Chisleu, in the 20th year, I was in Shushan. Mwenye ako na Kiswahili atatusomea that Hanani, one of my brethren, came and certain men of Judah, and I asked them concerning the Jews that had escaped, which were left of the captivity, and concerning Jerusalem. Nasoma Nehemiah chapter 1. Mstari wa 3 unasema,
Nehemiah chapter 1.
chapter 1 verse 3. Mstari wa 3 unasema, na hapa ndio ningetaka sana sana kutilia mkazo mstari wa 3 na wa 4. And they came unto me, and they said unto me, the remnant that are left of the captivity there in the province are in great affliction and reproach. And the wall of Jerusalem also is broken down, and the gates thereof are burnt with fire. And verse 4 says, it came to pass when I heard these words that I sat down and wept and mourned certain days and fasted and prayed before God of heaven. Tusome kwa Kiswahili.